TV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia barabara ya Morogoro wameikumbusha serikali kuliziba shimo lililopo katika makutano ya barabara ya Mabibo ambalo limekuwa likisababisha watu kutumbukia na kupata madhara kwenye miili yao. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema hata vyombo vya moto navyo vimekuwa vikiharibika kwa kutumbukia katika shimo hilo, jambo ambalo kama wahusika hawatachukua hatua ikiwemo ya kuliwekea mfuniko, basi shimo hilo litaendelea kuleta madhara zaidi.
Hilo shimo bwana, sisi tunajitahidi kila siku. Nasema ajali mengi, magari yanapata ajali sana hapa. Na kila tukiweka mapira hapa madadala wanakuja anatumbukiza, tushachukua jiwe kubwa nimeweka hapo tena vile vile wanakuja anatumbukiza tena. Unaona, na kuna siku pia nimemsaidia mzee watu alikuwa ni kipofu na fimbo. Alikuwa anakimbilia kwenye shimo hilo, mimi nikaja mbio nikawahi kumdaka nikampeleka msikitini ng'ambo rafiki bwana.
Na swala la ajali likoje kwenye shimo hili?
Ajali inatokea sana, kuna noa wengine wanavunja gari zao sampo hapa. Na wanavunja gari zao sampo. Mimi mwenyewe pia nishavunja gari za sampo hapa na gari hapa hapa.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Shauri waje tutafutie hata mfuniko atuwekee hapa. Na hata mfuniko atuwekee, lakini tutakuja kuleta matatizo zaidi ya hivyo hapa.
Hali kama hiyo ni mbaya sana. Kwanza hata mtu mwenye macho anaweza akatumbukia kwenye hilo shimo na akapata madhara makubwa sana. Na hilo shimo sio kana kwamba limekaa hapo leo, lina muda mrefu toka Strabag wamalize hii barabara, lipo hapo. Wanakuja wanaziba kidogo, wakiona vipi wanaondoka.
Ushauri wako nini?
Mimi napendekeza mamlaka inayohusika hasa TANROADS waangalie vipande ambavyo vina madhara kama hivi kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawana macho waweze kuepukana na madhara kama hayo.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema itaendelea kuratibu juhudi za wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba masuala ya usawa wa kijinsia yanafikiwa katika nyanja zote hapa nchini. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Wizara ya Afya anayeshughulikia Maendeleo ya Jamii, Bi Sihaba Nkinga, wakati alipokuwa akizungumza na wanawake waliohudhuria tamasha la 14 la jinsia linaloratibiwa na mtandao wa jinsia nchini TGNP.
Taarifa kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itaendelea kuratibu juhudi za wadau mbalimbali katika kuhakikisha usawa wa jinsia unafikiwa katika nyanja zote hapa nchini. Juhudi hizo ni pamoja na kuandaliwa kwa mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambapo utekelezaji wake umeanza mwaka huu wa fedha na unajumuisha afua za kuimarisha uchumi wa kaya na kutokomeza mila na desturi kandamizi. Mpango huu unatekelezwa na wadau mbalimbali ikiwemo wizara, sekretarieti za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa, asasi za kiraia, sekta binafsi na wadau wa maendeleo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wajasiriamali wadogo wanaojishughulisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo za vyakula wameiomba serikali kuwasaidia kupata masoko ya bidhaa zao pamoja na taasisi za kifedha kuwapunguzia riba kwenye mikopo ili kukuza mitaji yao ya kibiashara. Wakiongea na Kurasa leo, wajasiriamali hao wamesema mikopo imekuwa na riba kubwa, jambo linalosababisha washindwe kukuza biashara zao na kutomudu ushindani wa kibiashara, hasa pale wanapokutana na wenzao kutoka nchi za Afrika Mashariki.
Soko ndo hatuna kabisa. Ukipeleka mtu kama mimi hawakutambui, wanachukua za wale wenye uwezo.
Kwa hiyo mnashauri serikali wasaidie nini?
Watusaidie masoko na fedha, watupe mkopo. Sasa ukipewa mkopo wenyewe kama wengine kama wao wenzangu wenye umri mdogo, hiyo riba yao ni kubwa. Unakuta ukipewa mkopo kama mkosi vile, yani uendi na kitu chochote kile, inaishia madeni tu, basi umeishia hapo hapo, endelee.
Kwa sababu sisi tuna vision ya kufika mbali, tuna vision ya kusambaza bidhaa zetu ndani na nchi ya Tanzania, lakini kutokana na kipato kuwa kidogo ama ukosefu wa mikopo inatupelekea kwamba tuproduce bidhaa ndogo ambazo zinakizi wanajamii ambao wanatuzunguka.
Lakini sasa hivi tunalima kilimo cha kisasa cha uyoga. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Tanzania ihamasishe kwa wingi kilimo cha uyoga na itafutie soko la Afrika Mashariki ili tuweze kuungana na wamama wote wa Afrika Mashariki.
Kwa upande wa masoko hali ikoje?
Upande wa masoko hali ni nzuri, bali watu hawajaelewa uyoga vizuri.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.